Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinachotrendi katika mitandao ya kijamii. Fanya hivyo hivi sasa ili uwe unaenda na wakati na kujua nini kinaendelea kwenye usajili mbalimbali na taarifa za uhakika. Na kubwa hapa ni semaji la Kafu Ahmed Ally ametoa tamko baada ya maneno mengi kuhusishwa klabu yake na baadhi ya mastaa kuondoka. Na Ahmed Ally bwana amefunguka mambo kadha wa kadha kuhusiana na hilo, na hapa najaribu kukuletea kile ambacho Ahmed Ally amekizungumza, na hasa amefunguka baada ya kuona mchezaji Elie Mpanzu anahusishwa kutimka ndani ya klabu ya soka ya Simba Volcano. Huyu Ahmed Ally anasema hivi: kituo kimoja cha redio kimeripoti kuwa Mpanzu ameomba kuondoka Simba kwa kuwa amepata timu na anataka kununua mkataba wake ambao thamani ya kuvunja mkataba huo ni milioni 350. Taarifa hii ni mwendelezo wa taarifa za makusudi zenye lengo la kuzua taharuki ndani ya klabu yetu. Hakuna ofa yoyote ya Elie Mpanzu iliyowasilishwa kwenye klabu yetu, wala mchezaji mwenyewe hajawasilisha ombi la aina hiyo. Kama haitoshi, gharama ya kununua mkataba wa Mpanzu ni zaidi ya thamani iliyotajwa na redio hiyo. Kwa ufupi ni kwamba Volcano ataendelea kusalia unyamani kwa misimu mingine ijayo. Kwenye mpango wa kuboresha kikosi chetu kwa ajili ya msimu ujao, jukumu letu ni kuwabakisha wachezaji wetu bora kisha kuongeza bora wengine. Mwisho wa kunukuu. Bwana Ahmed Ally amefunguka haya kwa sababu kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na Elie Mpanzu Volcano huyu, wakisema kwamba anaondoka. Wachambuzi wa mambo unajua hatupitwi na jambo, tunaokota huku tunaokota kule, na baadaye tunaweka mambo hadharani, lakini hatimaye wenye mamlaka kwa maana ya Simba Sports Club kupitia idara ya habari Ahmed Ally amewatoa hofu wa Tanzania na mashabiki wa soka wa Simba akisema kwamba Volcano bado yupo sana tu. Wao nadhani ni kweli Volcano yupo sana tu ama ni maneno maneno tu, lakini anaondoka? Hiki kikosi bwana cha kocha Fadlu Davids licha ya kukosa ubingwa misimu minne ligi kuu soka Tanzania bara na michuano mingine FA na kadhalika, lakini walifanikiwa msimu huu uliomalizika kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo ni hatua kubwa sana ndani ya klabu ya soka ya Simba, na hivyo pia huwezi kuchukulia hayo kwamba si mafanikio, maana zipo klabu kibao kadha wa kadha zilitamani kufika hatua ya fainali lakini zilishindwa. Na wengine wanaenda mbali na kusema endapo Simba ingecheza katika uwanja wake wa Benjamin Mkapa, basi hata kombe hilo lingesalia hapa nchini, lakini kukawa na figisu figisu na mechi ikapelekwa visiwani Zanzibar, na ndio ikawa sababu ya Simba kupoteza. Hayo ni maneno tu ya wadau wa soka kuhusiana na mambo hayo. Wewe una mtazamo gani katika hilo? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinachotrendi katika mitandao ya kijamii. Kama nilivyokujuza hapo awali, kuna taarifa kadha wa kadha zinakuja mbele yangu, ikiwemo taarifa ya uhakika kabisa ya Kibu Dennis, Prosper Mkandaji na Faisal Salum Feitoto. Ni miongoni mwa taarifa hot hot za moto kwelikweli. Nataka kukufahamisha, na mimi friji langu aligandishi nahitaji niziweke hapa hadharani. Hivyo basi ukisubscribe YouTube channel yetu na kulike na kucomment, maana yake ni kwamba hutopitwa na utakuwa mjanja zaidi, kwa sababu utajua nini kinaendelea na utawaambia wenzako kwamba bwana, hiki sicho, hiki ndicho. Hapa hapa Fumo 255.